Mtazamaji wa Global TV, mwezi wa 8 2019 haujakuwa mwezi mzuri sana kwa Watanzania, hasa kutokana na ajali mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea, hasa za magari makubwa yanayosafirisha mafuta. Tuliona ajali iliyotokea Morogoro wiki kadhaa zilizopita, lakini jana pia kuna ajali ambayo imetokea Kimara mkoani Dar es Salaam, lakini pia kuna ajali nyingine ambayo ilitokea Ruvuma kule ya gari hilo hilo aina hiyo hiyo ambayo linasafirisha mafuta. Vijana wa CCM nchi nzima katika mikoa tofauti tofauti wamekuwa wakionyesha uthubutu wao wa kuonyesha dhamira ya kunusuru baadhi ya majeruhi waliotokana na ajali hizo kwa kuchangia damu, kwa kuchangia vyakula, kwa kuchangia mahitaji mbalimbali. Leo hii tuko katika jiji la Arusha na niko na vijana wa CCM wa wilaya ya Arusha ambao wao pia wameguswa na hilo na wamejitolea damu kwa ajili ya kuwasaidia majeruhi waliopata majeraha katika ile ajali ya moto pale katika mkoa wa Morogoro. Katibu wao ndo nitaanza kuongea naye, na Ibrahim Kijanga, ambaye yeye pamoja na wengine wataongea, lakini nitaanza kuzungumza naye. Bwana Ibrahim, msukumo huu mnaupata wapi nyinyi kama vijana wa CCM?
Naam. Kwanza ndugu mwandishi wa habari au Global TV, nikushukuru kwanza kuja kushiriki nasi katika tukio hili. Kwanza nishukuru sana makao makuu ya Umoja wa Vijana Taifa. Baada ya ajali ya mkoa wa Morogoro kujitokeza, katibu mkuu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa na uongozi mmoja na ni uongozi wa Umoja wa Vijana Taifa walitoa wito mikoa yote, wilaya zote Tanzania, tuhakikishe kwamba vijana wa CCM tunakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunajitolea kwanza, moja, kujitolea damu kwa hiari ili kuokoa maisha ya majeraha wote waliopata ajali ile. Lakini kama ulivyosema, ajali zinaendelea kufanya nini? Zinaendelea kujitokeza. Na sisi si kana kwamba tu tunajitolea damu kwa maana ya majeruhi wa Morogoro tu. Tunajitolea damu kwa maana damu hii ikakae kwenye benki ya damu. Mpaka sasa zoezi linaendelea. Mpaka sasa navyoongea mimi ni mtu wa 16. Kwa ili endelee kuwasaidia Watanzania wengine wanapoendelea kupata haya matatizo. Sababu matatizo yameumbwa. Hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kuendelea kupata matatizo. Matatizo yataendelea kuwepo na hii ndio maumbile ya kidunia yalivyo. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Vijana tumekuja hapa kuja kuungana na Watanzania wengine ili kuendelea kuokoa maisha ya Watanzania.
Imetokea Morogoro, imetokea Ruvuma, jana imetokea Kimara, hadi askari wametumia nguvu kuwatawanya wale waliokuwa wanachota mafuta katika gari ambalo lilipata ajali. Na tunafahamu kabisa kwamba madhara ya gari linalobeba mafuta likipata ajali ni mlipuko wa moto kama uliotokea Morogoro. Hii inaashiria nini kwa vijana na Watanzania ambao matatizo yanajitokeza, sababu za ajali ni zile zile, lakini wanafanya vitu vile vile? Si mtatoa damu sana mwaka huu kwa maana hiyo?
Kwanza tusingependa kuona kwamba Watanzania wanaendelea kupata matatizo hayo, kwa maana ya kwamba unapoona kwamba ajali imejitokeza alafu wewe pia bado umepata funzo kwa watu wengine na unaendelea kulifanya lile jambo, ni jambo ambalo ni baya. Lakini ninachowaomba vijana, hasa vijana, unajua jambo hili hasa la kwenda kuchukua mafuta na nini na kuiba beti na mambo mengine, jambo hili linawagusa sana vijana. Wito wangu ni nini? Wito wangu ni waombe vijana wa Kitanzania, yanapojitokeza matatizo kama haya, sisi ndio tuwe mstari wa kwanza au mstari wa mbele kuhakikisha kwanza tunalinda mali ile iliyoharibika, lakini pia tusijiingize kwenye matatizo wenyewe. Lakini vijana wa CCM basi sisi ndio tuwe mstari wa mbele, kwa maana inapotokea ajali, kijana wa CCM mahali popote pale ulipo, wewe ndio uwe mstari wa mbele kulinda mali ya huyo aliyepata ajali na uokoe wale majeruhi. Kwa sababu chama chetu, hata umoja wetu wa Umoja wa Vijana na kanuni zetu zinatuambia kabisa, Umoja wa Vijana wa CCM ndio walinzi wa nchi hii na ndio walinzi wa rasilimali za nchi hii na ni walinzi wakishirikiana na jeshi letu ambalo limeundwa kisheria kuhakikisha kwamba mali za Watanzania zinakuwa salama, kwa sababu chama hiki ndio chama kinachoongoza taifa hili.
Tumeona katibu, tumemalizana na wewe, niongee na wawakilishi wawili kwa niaba ya vijana wengine. Tumeona vijana wengine wa vyama vingine bado labda au kama huwa wanafanya donation ya damu au ya kwenda kuwaona wagonjwa, wao wanafanya kimya kimya, hawatoki hadharani kama nyinyi. Nyinyi kutoka kwenu hadharani kunatoa funzo gani kwao?
Kutoka hadharani kwa wao sisi hatuwezi kuisemea sana kwa sababu hatujui wao wana mipango gani. Lakini pia sisi kutoka hadharani, sisi lazima tuwe mstari wa mbele kwa sababu kama alivyotangulia kusema katibu hapo awali kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye dola.
Ndio chama ambacho kinaiongoza nchi. Kwa hiyo lolote linalotokea katika nchi hii lazima chama hiki kiwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kinatatua kero na changamoto za wananchi wake. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tumekuwa mstari wa mbele na tumekuwa tukijitokeza kwa haraka linapotokea tatizo lolote, na sio tu hili la damu. Tatizo lolote linapotokea tumekuwa tukiwa mstari wa mbele siku zote, kwa sababu sisi ndio tuna dhamana ya wananchi hawa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wananchi hawa wako salama.
Basi nimalizie na dada mmoja. Nyinyi ni walezi wa familia, lakini pia nyinyi ndio mnapata maumivu sana ambapo inatokea msiba, labda mtoto kaondoka, labda mume kaondoka, unabakia mjane, unabakia bila mtoto.
Ndio. Ndio.
Sasa wito wako ni upi kwa Watanzania ambao ajali zinatokea na bado wanakimbilia kwenye zile ajali kwa ajili ya kujitafutia riziki ambazo sio za halali?
Mimi wito wangu kwa Watanzania na vijana wote kwa ujumla ni kwamba watu wawe wazalendo, kwa kuwa athari ambazo zinakuja moja kwa moja kwenye familia zetu, na kama si kaka yako, lakini kwa sababu ni Mtanzania atakuwa ni kaka tu, kwa sababu ameacha wale watoto. Wale watoto, hiyo generation itakuwa kuwa vizazi vinaachwa hivyo, inakuwa kwamba inatuletea, tunapoteza kwanza nguvu kazi, pili familia zinakuja kwenye matatizo ambayo hayakuhesabiwa. Kwa sababu pia tunaweza kuzungumza kama mama na kama dada pia, ninawasihi Watanzania wote popote walipo, kina mama, kina dada, wahamasishe. Haya si kana kwamba akipata yale mafuta atakuwa amemsaidia for the last long. Ni kwamba ni kwa muda ule tu, na yeye pia atatuletea athari sisi. Tuachane na hivyo vitu. Na pia si kwa ajili tu ya zile ajali, bado vijana tupeane hamasa huko tunapoishi, kuanzia kaya kwa kaya mpaka sehemu zote hizi, yani watu wote wapeane hii elimu kwamba si kitu cha mchezo na si kitu cha mazoea, tukiacha kabisa, kwa sababu ajali hata kama hazizuiliki lakini zinapunguzika.
Wanasema kwamba moyo wa upendo wa binadamu yeyote unatengenezwa na mama. Baada ya ajali kuna watu walisema kwa sababu walikuwepo ni waizi, hatutakiwi kuwachangia damu, tuwaache wafe. Unazungumziaje hiyo kauli?
Hapana, hatuwezi kusema hivyo kwa sababu hata Mungu alivyotuumba tunatofautiana, na tofauti yetu ile tuliyokuwepo ni uelewa wa mambo, lakini sisi kwa sababu tupo tutasababisha hata wale ambao hawaelewi waelewe nini athari za ajali zile. Hatuwezi kukataa kuwachangia, tutawachangia kwa sababu hata yule akipata upendo, asiyepewa upendo akipewa upendo anajua maana ya upendo ni nini, lakini nisipompa upendo hatojua thamani ya upendo iko wapi.
Mimi nikushukuru sana. Naondoka na la katibu la kusema kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote nchini wao ndio wenye jukumu la kwanza la kulinda uhai wa wengine inapotokea ajali, lakini rasilimali na mali zinazokuwepo kwenye eneo la ajali hiyo. Mimi wananiita Korumbas Le Babas wa Global TV na niko na vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha mjini.
Viva! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva!
Nashukuru sana. Viva!
Asante sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.